E bana, ni mara nyingine tena tunakutana tena hapa Bongo Media 1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore ATZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza rena kutokea pa Bongo Media 1 is all about video ya ngoma mpya ya mtu mzima Djsbu Live aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Bana, video inapatikana kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, na this time mzigo tayari umetoka na ni mzigo mmoja mkali kweli kweli, kwa sababu ni moja ya video ambayo kiukweli ukitazama pesa nyingi basi wewe mle ndani zimetumika, kwa sababu ni moja ya video ambayo ukitazama mandhari yake ni mazuri kweli kweli, na bila shaka mtu mzima Alikiba mle ndani ameitendea unyama wa kutosha. So kwa wale fansi wote wa mtu mzima Alikiba kutokea nchini Tanzania, East Africa kwa ujumla, barani Afrika na duniani kote, ni kwamba video Rena imetoka na ipo kwenye YouTube channel ya Kings Music Records. Lakini pia tukianza na audio ngoma hii ya Nakupenda ya mtu mzima Djsbu featuring Alikiba, basi ilitoka wiki mbili zilizopita na inapatikana kwenye album mpya ya mtu mzima Djsbu all the way kutokea huko nchini South Africa. Albamu yenyewe inafahamika kama African Homecoming Odyssey. By the way, hiyo ndio ilikuwa album ya mtu mzima Djsbu all the way kutokea huko nchini South Africa by the way. Na video mpaka this time ninavyokuambia imewekwa katika YouTube channel ya Kings Music Records, kwa sababu ni YouTube channel kubwa kuliko ile ya mtu mzima Djsbu, kwa sababu naamini huenda kama ingewekwa kule watu wasingeitazama yani wasingeitazama kwa kasi kama watakapoitazama kwenye YouTube channel hii ya Kings Music Records. Bana, kwa wewe shabiki ambaye bado kabisa hujaitazama video ngoma hii ya Nakupenda mtu mzima Djsbu featuring Alikiba, bana, wai mapema ukaitazama kwa sababu video ni kali sana ile kinoma noma. Mtu mzima Alikiba mle ndani ametisha ile kinoma noma. Bana, nikianzana na review ya video ni kwamba bana, video ngoma hii by the way imefanyikia huko nchini South Africa pale Johannesburg. By the way, kwa wale ambao mlikuwa mmeshatazama baadhi ya behind of scene ya ngoma hii, mlikuwa mmeshaona baadhi ya location ambazo by the way katika video hii zimetokea. So video ilifanyikia kule nchini South Africa. Nimependa zawe ambavyo video inaanza, nimependa zawe ambavyo Alikiba alivyojiachia humo ndani, nimependa scene ambayo inamuonesha Alikiba akiwa kwenye ndege na mtu mzima Djsbu Live, lakini pia nimependa zawe ambavyo drone zilivyochukua eneo la juu kabisa la nchini South Africa pale Johannesburg. So ni moja ya video kali kiukweli. So kwa yule ambaye tayari ameshaitazama video hii, naamini kabisa utakuwa na unaelewa kile ambacho mimi binafsi nakielezea bwana kuhusiana na video hii ya Nakupenda ya mtu mzima Djsbu featuring Alikiba. Lakini pia nimependa sababu ambavyo audio ngoma hii ilivyokuwa kali, nilipenda sababu ambavyo Alikiba alivyo flow mle ndani. Alikiba akafanya unyama mkubwa hata kwa wale fans ambao tayari wameshaitazama, washaisikiliza audio ngoma hii, wengi wao wanadai ya kwamba audio ilikuwa ni kali sana. Lakini pia wale ambao video pia wameitazama, wengi wao wanadai ya kwamba video ni kali sana. So nimependa video vixen maarufu kama Melanin all the way kutokea huko nchini South Africa, sababu ambavyo amejiachia ndani, unaweza kuona sababu ambavyo Alikiba amefanya unyama wa kufa mtu. Djsbu Live humo ndani ametisha dressing code ambazo zimetumika, location kali, lakini pia unaweza kuona hizo ndege ambazo zimetokea humo ndani. So ni moja ya video ambayo kiukweli mtu mzima Djsbu Live bana, kama nilivyokuambia before, ameweka pesa ndefu. Cha msingi tu kama we shabiki ambaye we binafsi bado hujaitazama, wai mapema kwanza pale kwenye YouTube channel ya Kings Music Records, basi wewe ukaitazame video ngoma hiyo, lakini pia urudi hapa kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment section, ukiniambia we binafsi video ngoma hii umeionaje, kwa sababu mimi binafsi nimekwambia kwamba video ni kali. So kwa upande wako huenda na wewe ukawa na mtazamo wako juu ya video hii ya mtu mzima Djsbu Live featuring Alikiba, track nambari 9 ambayo inapatikana kwenye album mpya ya mtu mzima.
Djsbu maarufu kama African Homecoming of Dice, au sio? Lakini pia ngoja tupitie maoni ya mashabiki wawili watatu hivi kwenye mitandao ya kijamii wanazungumzia vipi, na hasa huku katika mtandao wa YouTube kwa wale ambao tayari wameshaitazama video ya ngoma hii. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Offset One, anakuambia kwamba bana, Alikiba umetisha kinoma noma, naamini 2021 you gonna to be higher than this year. Usio anakuambia kwamba Alikiba ametisha mwaka 2021, Alikiba ataenda kuwa mkubwa zaidi ya 2020. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Kiba bana, Kiba One anakwambia kwamba kiukweli nimeipenda video ya ngoma hii, ni moja ya video kali kwa msanii Alikiba featuring Djsbu. Kiukweli video umeitendea haki, keep up KingKiba, au sio? Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Junior JR 254 anatokea kule nchini Kenya. Anakwambia huku Kenya video ina bamba ile kinoma noma, watu wameipokea kwa mikono miwili. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Juma, yeye anakwambia kwamba kutokea kipande cha 257, na yeye anakwambia kwamba kiukweli bana, ngoma tumeipokea kwa mikono miwili. Tunakuahidi Alikiba ngoma hii kufanya makubwa kwa sababu video ni kali sana, hatuwezi kukuangusha. Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Heli Almaishi, yeye anakwambia kwamba bana, kiukweli King bana, wewe ni mfalme wa muziki huu wa Bongo Flava. Kuna watu ambao wangeshirikishwa kwenye ngoma hii, naamini kabisa wasingefanya makubwa kama ambayo wewe binafsi umeyafanya. So you deserve to be a king kwenye game hii ya muziki Bongo Flava. So maoni ya mashabiki wengi by the way ni watu ambao wametokea kuipokea ngoma hii kwa mikono miwili, na naamini chupa hili litafanya makubwa kwa sababu kwanza ni zawadi ambayo Alikiba amewapa mashabiki zake kabisa, na imetoka katika muda sahihi kwa sababu tayari sikukuu imepita, watu this time design fulani wametulia. Naamini kabisa video hii itafanya makubwa. Kama nilivyokusanua before, langu jina naitwa Christy Boy _ATZ, lakini pia kama we bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe mapema kwa ajili ya update mbalimbali ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.